Pendwa sana maaskofu wakuu, maaskofu wote mliotufikia kutoka nje na ndani ya nchi yetu ya Tanzania, watawa wote wa kike na wa kiume, pamoja na ndugu zangu wote wapendwa, Wakristo wapendwa na wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni yote na ndani ya wote. Ni ujumbe wa Mtakatifu Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 11. Na hiyo kwa kweli ndiyo hotuba yangu, na ningependa nipanue zaidi kwa wale ambao wamechukua souvenir hii, kumbukumbu hii. Leo nimesali kwa ajili yako. Kila mmoja wetu aliyepo hapa nimemkumbuka na nimemwombea. Leo tunaona na tunatambua kwamba ni siku ya pekee, lakini ni siku ya kuombeana heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kutawala maisha yetu. Na mimi najua kabisa kwamba Mungu amesikia sala yetu hii. Ingawaje na hiyo nimesikia moyoni, lakini si kwa maneno ambayo nimesikia kutoka kwake, lakini kutokana na moyo wa imani unatusukuma kabisa kwamba wawili watatu wanapokutana kwa jina la Kristo Yesu, yeye anakuwa kati yao. Na siku hii ya leo ndio siku aliyoifanya Bwana kama tulivyoishaambiwa. Kwa hiyo tunafurahi na kuishangilia kwa nguvu zetu zote. Tumeonyesha utajiri, sikuombea utajiri wala fahari. Nilijua kwamba pengine hilo ungelipenda sana, lakini niliomba ujawe na hazina zenye kudumu daima. Ninakuombea ili uwe karibu naye, na kila siku mpya inapoanza uanze hiyo siku katika Kristo Bwana. Kwa hivi naomba akupe afya na baraka na marafiki wako wakusaidie katika kudumu katika imani yako. Nikuombea ujana mwema wenye kujawa na furaha katika mambo yote yanayodumu na makubwa pamoja na madogo. Lakini zaidi sana au zaidi ya yote, nimekuombea upendo wake, nakuombea upendo wake usio kifani. Asanteni sana na nawatakieni siku njema katika nafasi hii.